Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Khamis Juma amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu nchini kuendelea kutafsiri vitabu mbalimbali vya viongozi na maimamu wakubwa kwa lugha ya Kiswahili kwa kuwa vingi vimeonyesha kuwa na mafunzo mazuri na maadili mema ambavyo yakifundwa vinaweza kuibadili jamii kuwa katika maisha mazuri yenye kuzingatia maadili. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Profesa Ibrahim Juma Khamisi ametoa wito huo katika uzinduzi wa kitabu cha hadithi 40 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizokusanywa na kuandikwa na Imamu Nawawi kwa lugha ya Kiarabu miaka 600 iliyopita, ambazo sasa zimetafsiriwa na mwenyekiti wa taasisi ya Mwenye Baraka Islamic Foundation Sheikh Isa Othman Isa.
Duni na Uislamu umekuwa na mambo ya elimu, umekuwa nao kwa muda mrefu sana. Wamekuwa na wanazuoni, wanasayansi wa muda mrefu ambao wameandika mambo mengi ambayo kwa bahati mbaya bado tunatafuta namna ya kuziondoa katika maandishi ya Kiarabu na kuzileta katika lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo kitabu hiki ni fursa adhimu ya kujifunza dini na kufanya rejea ya yale ambayo viongozi wetu wa dini huwa wanatuelezea mara kwa mara.
Kwa sababu umakini umekuwa ni bidhaa adimu, na sisi tunaofanya kazi ya dini huku tunajaribu kupenya penya kwenye kila njia tupate ule umakini japo kwa kidogo, ili mtu aweze kuelewa dini yake, yanayomhusu, yaliyo muhimu katika maisha yake. Sababu wataalamu wanasema matangazo ambayo tunayaona kwenye simu zetu na TV katika kipindi cha mwaka mmoja, mtu aliyoishi karne iliyopita angeishi umri wake wote mpaka akaondoka duniani hajafikia idadi hiyo.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Nape Nnauye akizungumza katika uzinduzi huo ametoa wito kwa mtunzi wa kitabu kuhakikisha kinatafsiriwa kwa sauti na kuwekwa katika mitandao ili kuwafikia watu wengi.
Kitabu kama hichi chenye hadithi, chenye mafunzo kingeweza kupelekwa kwenye audio kikasaidia, na kwa sababu wakati mwingine watu wako bize mno kukaa kusoma, anaweza kuwa kwenye gari akasikiliza hadithi, anaweza kuwa anapika akasikiliza hadithi, anaweza kuwa anafanya jambo fulani akasikiliza hadithi. Kwa hiyo nadhani wakati umefika, pamoja na kufanya kwa maandishi, tuweke kwenye audio ili watu wengi zaidi waweze kujifunza.
Kwenda na wakati, kwa maana waelimishwe, wasomeshwe, wafundishwe kwa lugha wanayoielewa. Na mimi ukienda msikitini Maamur pale, ukimsikiliza Sheikh Isa unaona kabisa kwamba wengi ambao wasingeelewa baadhi ya lugha zilizoandikwa kwenye mafundisho tunayotakiwa kuyapitia wangeweza kumwelewa Sheikh Isa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi. Lakini